Mshairi anasema aya abdu kam yaraka Allahu asiya harisan ala dunya walilmauti nasiya anasita liqaa Allahi walqabra wathara wa yawman abusan tashibu fihi an-nawasiya. Aya abdu kam yaraka Allahu asiya harisan ala dunya walilmauti nasiya anasita liqaa Allahi walqabra wathara wa yawman abusan tashibu fihi an-nawasiya. Law lam yalbas almar'u thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan wa in kana kasiya. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. Ya abdu, ewe mja, kam yaraka Allahu asiya, ni mara ngapi Mungu atakuona unamuasi tu. Anasita liqa Allah, umesahau kwamba kuna siku Mungu utaonana naye. Walqabra wathara, umesahau kwamba kuna kaburi. Aya nafsu qad azifa arrahilu wa adallaka alkhatbu aljalilu. Ya nafsu taahabi la yal'abanna bika alamalu altawilu. Ya nafsi latanzilanna bimanzilin yunsi alkhalila bihi alkhalilu. Ya nafsi wala yarkabanna alayka min athara wala yarkabanna alayka min athara athiqlu athaqilu. Ya nafsi tubi qabla an la tastati'i, ya nafsu tubi qabla an la tastati'i an tatubi wastaghfiri lidhunubiki arrahman adh-dhunubi. Ya nafsu, e nafsu, wakati ndo huu sasa hivi utakuja kujuta kwa single ya dakika ambayo hukutaja Mwenyezi Mungu katika dakika hiyo, ukuifanyia mema. Utakuja wakati utajutia, wakati haifai tena kujutu. Majuto yatakuwa hayana tena thamani. Nafsu, ewe nafsi, taahabi, jiandae mapema sasa hivi, fanya wakati unao. Itakuja siku useme ya rabbi irji'uni, Mwenyezi Mungu hatukurudisha. La'alli a'mal salihan fima tarak wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Haya yote tunaambiwa kwa kuthamini wakati, kwamba sasa hivi wakati unao fanya kazi, wakati unao utumie vizuri. Maasi yatakusababishia wewe mpaka ulimi wako huwezi kusema tena nini la ilaha illa Allah. Siku gani hiyo? Kalla idha balaghati taraqi wa qila marraq wa dhanna annahu alfiraq waltaffat as-saqu bis-saqi ila rabbika yawma idhin al-masaq fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla. Siku hiyo iltafat as-saqu bis-saq, watu wamekukasinyikia, wanakuuliza, wanakulakini la ilaha illa Allah, lakini athari ya maasi uliokuwa unayatenda, Mungu amekutoa akili, maasi yametawala. Kwa sababu ya ile athari yake huwezi kusema la ilaha illa Allah. Na ndio maana alikuwepo sahaba mmoja aqul liwalidai, akimfanyia ubaya mzazi wake, kakaa mpaka siku ya mwisho anatalqiniwa la ilaha illa Allah, shahada ameshindwa, ulimi umekuwa mzito. Watu wakaulizana kulikoni, akamwambia liannahu kana aq. Mtume akamwambia alikuwa aqul liwalidai, mama yake alikuwa hampi kabisa heshima. Basi ikawa basi sababu ya maasi inafanya vituko kama hivyo. Ulimi utakufanyia khiana ndugu yangu Muislam katika siku nzito kama hiyo.